Wakati vita dhidi ya ukimwi vinaendelea duniani, shirika la kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Kenya, National AIDS Control Council, limekuwa likiendeleza uhamasisho kuhusu janga hilo katika kaunti mbalimbali. Katika eneo la magharibi mwa nchi ya Kenya, mratibu wa shirika hilo Bwana Steven Kathaka ameweka mikakati ya kuwafikia wanaume haswa vijana ili kuangazia changamoto wanazokumbana nazo kazini mwao na hata kuwapa uhamasisho kuhusu hatari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
So as National AIDS Control Council, we have chosen to reach out to men and reach out to them where they are. So if you want to get men, you go where they work. And so through this Boda Boda Association of Kenya, we have a working relationship with them. We have a partnership engagement with them to help us reach out to men who are involved in the transport sector, especially in the Boda Boda. So that's what we are doing today. And we are hoping that from today, in the next 4 days, we shall be able to test about 2,000 people living, 2,000. We want to test 2,000 people for HIV.
Katika kongamano ambalo lilifanyika siku chache kabla ya siku kuu ya maadhimisho ya ukimwi duniani, World AIDS Day, wanabodaboda walikongamana kwenye mkahawa wa Bungoma Tourist ili kupokea mafunzo yatakayowasaidia kukabili hatari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi wanazokumbana nazo kazini. Baada ya mafunzo hayo, vijana hao walipokea huduma za bure za kujipima kwa hiari na hata kushauriwa.
Nimepimwa, nimekuwa na furaha sana kwa sababu ilikuwa ni vigumu mimi kufika kwenye kituo cha afya kupimwa, lakini sasa nimeona imekuja karibu na mahali mimi nafanyia kazi, imenipasa nipimwe. Sasa nimepimwa, nimejikuta niko sawa. Hata nilikuwa na wasiwasi, lakini sasa saizi niko sawa, nitatunza familia yangu, nitakuwa mwaminifu.
Nataka kurai serikali hii mipira ya kondomu iwe karibu kila kilomita moja, iwe na kale ka box iwe kwa zile mpira, ambapo sisi bodaboda wengi shida ni moja, ukipatikana zile kondomu kwa pikipiki utafunja nyumba yako. Sasa mihimizo yangu kwa serikali, hii ni kinga, tutumie ili mipira kama serikali inaweza kuwa na uwezo bila kupeleka hizo mipira hospitali ama katika mahali pa kuuza dawa, mahali inaweza kuwa kupatikana kiurahisi.
Baadaye tulipata kutembelea usiku katika baadhi ya maeneo yanayoaminika kuwa na hatari kubwa ya maambukizi katika kaunti ya Bungoma, eneo la Kanduyi.
Now today, being the 28th of November, National AIDS Control Council has continued to target reaching out to Boda Boda riders in Bungoma County. And today we pitched 4 tents in Kanduyi, and our aim was to offer HIV services, especially in Kanduyi, because Kanduyi is a very busy town here. Is the entrance of Bungoma town. And especially at night, we know there's a lot of sexual activity here in Kanduyi. And so we thought that it is very important for us to bring the services for people to know their HIV status within Kanduyi.
Eneo hili linalopatikana kilomita chache kutoka mji wa Bungoma na ambalo lipo kwenye barabara kuu inayounganisha Kenya na Uganda na hutumika pakubwa kama kituo cha kuegeshea malori kwa madereva na wasafiri wanaoelekea nchi jirani ya Uganda. Eneo hili linadaiwa kuwa na biashara ya ukahaba, wateja wakiwa madereva wa malori na wahudumu wa bodaboda. Na hapa tunakutana na wahudumu wa bodaboda ambao wanatusimulia wanayokumbana nayo katika shughuli zao za usiku.
Sasa tunaangalia customer ambaye tunabeba. Haitakani kubeba tu customer ambaye hatumjui. Maybe tupate customer mwenye anaweza kutoka kwa gari kama Nairobi, huyo ndio tunaweza kubeba tukampeleka kwake.
Sasa sisi wenye tunabeba usiku usiku, Tunabeba wasichana wengi tukipeleka town, sometimes tukirudi kwa town tunawabeba tena tunarudi. Unajua sasa hii life ile imepanda hivi vile imekuwa ngumu. Sasa sasa sisi tukiwabeba tuwapeleke huko maybe, alafu akosee kama kitu kama pesa, alafu atafika mahali akwambie ninaweza pika biashara. Lakini sasa unajua muda akikwambia hivyo unajua tu nje vile iko, wewe mwenyewe unaepuka tu na hayo kwa sababu nje imekuwa mbaya.
Fanya hii kazi kuna unaweza beba msichana kwa mfano akuambie sina pesa, na wewe ni mwanaume, ndio sometimes hutakubali aende hivyo, na pesa pia ni mafuta umeweka. Sasa mpaka unaenda unataka labda ukuwe attempted kufanya kitu fulani.
Uko chasi hapa watoto wako kuanzia 18, hata ukipata unaweza pata 15 wako, kuna watu wenye wanawaleta wanakuja wanakaa nao hapa wanawafunza hiyo kazi. Sasa wanaendelea kusurvive na hiyo kazi. Wakifika mahali hiyo kazi sasa wakizoea sasa wenyewe wanaanza kujuana na mitaani vile inakaa, na tayari unajua atakuwa hata kama ni kuungua atakuwa ameshaungua.
Ukiona mwanamke ameingia kwa pikipiki na amejifunga kitambaa ama taweli yoyote, hataki ajulikane na watu wa nyumbani. Yule ako na bwana, bwana yake labda ni anafanya kazi nje ya hii town na hataki watu wa nyumbani wamjue. Sasa anafanya hivyo, ndio akifika hapa hivi anatafuta, akifika hapa kama ni wa Kanduyi anaenda kufanyia town, akiwa wa Wings huko anakuja hapa Kanduyi kwa matrela.
Hapa Kanduyi ni ndogo lakini tena ni kubwa. Sasa hapa Kanduyi sisi tuko kwa biashara tu, lakini mwenyewe ukijiachilia mzigo ni wako wewe mwenyewe. Hapa wewe mwenyewe ni kujichunga na kujilinda. Kuangalia kazi yenye ilikuleta hapa na kutafutia watoto wako, kama uko na familia uangalie familia yako, si kukuja hapa kuangalia ndogo ndogo zinapita mtaani hapa.
Advice ni kwamba hizi vitu zipo, tulizipata na tutaziacha. Kama uko na mwanamke una maintain mwanamke wako, na hizi vitu ni same, just maintain your wife and then after all these things are the same. Utakuja ku regret after umepata hiyo ugonjwa, unaona ningevumilia na mwanamke wangu.
Kulingana na wahudumu hao, asilimia kubwa ya wanaojihusisha na ukahaba eneo hili huwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu na wake za watu. Hapa ni mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye anatuthibitishia hayo.
I'm Jadema Shelmith. Actually, I can't blame those girls who go and sell out their bodies because of money. It is because sometimes actually we girls, we lack some other things, and so we use our body to get money so that we can afford things that are trending for us. Actually, where I'm studying, we do have those girls who go for prostitution so that they can at least get that money to maintain themselves and so on. I've never been tempted to go for a prostitution because I can get just one man who I'll know, who I trust him, who I'll know he'll give me everything that I want. Yeah, so I can't go for that. My advice to them is let them stop. Kazi ni mingi huku nje, wanaweza enda huko mashambani walime. Kujitafutia tu kazi unaweza pata do, si lazima ujiuze ndo upate pesa. Yeah, that one is my advice to them. But if that thing is good for them, let them do. Actually, condom helps you to abstain from many things, maybe STDs, early pregnancies, yeah, and even HIV.
What I've learned from the Boda Boda riders is that they usually do a very big business, especially on Friday nights. And they usually ferry so many people, especially young people. And you see, our target is young people. When we say young people, they have said they ferry people even who are 15 years up to maybe 30 years in different entertainment joints within Bungoma town. And so Kanduyi is so busy, there's a lot of sexual activity here, so many lodgings. And I think what we've learned even tonight is that they are able to, the young ladies that we've talked with, they are able to solicit sex from All these truck drivers and whoever they get. In fact, even up to boda boda riders.
Pia tulipata fursa ya kusema na makahaba eneo hili la Kanduyi ili kujua msukumo unaowapelekea kujihusisha na biashara hii hatari.
Hatuna kazi ingine ya kufanya tu kusoma. Mabwana walitufukuza.
Nilianza hii kazi nikiwa na miaka 17.
Kuna watu wanakataa kutumia condom lakini si lazima uende na yeye ndio ukule. Si unamwambia kama hutaki CD enda kwa bibi yako. Hivyo hiyo changamoto huwa tunapitia. Kuna mwingine anaweza kukuambia twende kwake, ukifika huko anaanza kukuharass tu, hataki CD.
Sawa tu kama kuna wengine hata mnaweza enda mkafika kwa room mkaanza kufight na wao. Then mwingine hata wengine wanaweza kunajizi tu wakisha kurep hivyo itabidi ukimbie hospitalini utafute emergency.
Huwa tunaogopa, lakini kulingana na mashida tuko nazo inabidi juu tuko na watoto. Wanaume siku hizi walikataa majukumu.
Saa changamoto zetu hapa kwa barabara, unaweza kuja ukapata mtu ukafikiria pengine ni mtu mtasaidiana naye, mwishowe sasa ni yeye ndio mtu anaenda kuumiza. Wengine tunadungwa visu hata kwa marooms tunapigwa, lakini hakuna kitu tunasaidiwa hapo. Tukijaribu kucomplain hakuna kitu tunaona msaada wetu hapo. Sasa tunaomba kabisa serikali itusaidie, alafu pia kitu ya pili waache kutufukuza kwa barabara tukipigwa bila hatia.
Tu do yenye inaweza ikani support mahali nifungue business yangu, naweza acha. Huwa tunapimwa na ni lazima upimwe ndio ukue huku hivi. Unapimwa, ukienda kuchukua CD unapimwa.
What I would say is that National AIDS Control Council, we are on the right track because we were targeting young people. And like today, the demand for HIV testing was even higher than what we could supply. So it seems that the community is aware that they actually need to know their HIV status. And when we meet them where they're working, like in the marketplaces, we meet them in their kiosks, we meet them on the streets, you're going to see that almost everyone that actually would see our tents, they were willing to come and do the HIV test and know their status. So I think this is an activity that we should keep on doing, and maybe in future we should be able to scale it up so that we're able to cover more days. Because like this time round, we are just doing 4 days. Maybe in future we can do even 10 days.
Kulingana na ripoti ya National AIDS Control Council ya mwaka 2018, maambukizi ya virusi vya ukimwi yameongezeka miongoni mwa vijana wa umri wa miaka 19 hadi 35 katika eneo la Bungoma na pia kurekodi ongezeko ya wale wameathiriwa kufikia mwaka wa 2018. Baada ya hamasisho ambalo lilichukua takriban siku 4 hivi, shirika la National AIDS Control Council kanda ya Magharibi wakiongozwa naye mratibu wa eneo hilo Bwana Steve Kadhaka kwa ushirikiano na Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma pamoja na mashirika mengine ya afya walijumuika na wananchi mbalimbali katika shule ya upili ya Busakala eneo la Chwele kwa sherehe ya maadhimisho ya sikukuu ya ukimwi duniani. Hapa kulikuwa na matumbuizo mbalimbali ambayo pia yalikubikwa na mafunzo kuhusu virusi vya ukimwi.
Acha nikwambie, acha nikushow. Ukienda kujipima utapata medication, viral load itakuwa low. Viral load ikiwa low, Inamaanisha itakuwa undetectable. Ikiwa undetectable itakuwa untransmittable. Ikiwa untransmittable inamaanisha nitakuwa able kuishi kama wewe.
Nimeamua tu mimi na baba Nafula inatakana leo tukufe.
Lakini mama Nafula, shida yako ni nini? Si nilikwambia tu hii ugonjwa ni ugonjwa tu kama ugonjwa wa kawaida.
Sasa wewe huoni venye mimi ninakaa?
Na mimi nakaaje?
Baba Nafula,
Sasa wewe unakaa tu vizuri, uone vile uko.
Na si ndio niko na huo ugonjwa?
Mimi nakwambia nimechoka hata kumeza hizi dawa, nimechoka.
Hapana. Mi wacha niwaambie, mi nilijikubali vile niko, si ndio?
Yaani kujikubali aje?
Si nilienda tu mimi pia vile tu nyinyi mnasema nyinyi mko nayo.
Yes.
Nilienda kupimwa nikapata niko nayo.
Vile sisi tuko hivi.
Ingawa watu walikuwa wanaongea wanaongea wanaongea. Mimi nikasema hapa hivi watu wakiongea, nikiendelea kukaa chini nitakufa.
Sikiza hapo sasa.
Wasemaji kutoka sekta ya afya walitoa hotuba zao na kudokeza mikakati walizonazo katika juhudi za kukabiliana na virusi vya ukimwi, huku gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati akielezea juhudi zake kupitia hotuba iliyosomwa naye mkurugenzi katika idara ya afya kaunti ya Bungoma, Daktari Johnston Akatu.
The governor's government will allocate resources through the MTEF process and prioritize resource mobilization towards HIV and AIDS interventions aimed at contributing to the achievement of the national SDGs. The determination to transform our development and attain shared prosperity focuses immensely on harnessing this young age. We are aware that HIV and AIDS among adolescents is driven by vulnerability caused by, among others, lack of opportunities. These opportunities relate to access to education and socio-economic empowerment. Certain traditions, especially those which lead to marginalization of certain groups, enforcement of retrogressive cultural practice, as well as lack of information, contribute significantly to the burden. Our county is alive to this fact and is doing all it can to arrest the situation. We have endeavored to allocate resources towards the HIV and AIDS response with specific stress to programs targeting youth and adolescents.
National AIDS Control Council wanasema wana mikakati kabambe ya kuhusisha jamii katika vita dhidi ya ukimwi, na kutokana na hilo wamezindua kitabu maalum ambacho kitatoa mwongozo kwa viongozi wa kidini kutoa mafunzo kuhusu hatari za virusi vya ukimwi na hata ushauri nasaha kwa waathiriwa.
I am proud that today we'll be launching the Faith booklet for mainstreaming HIV messages, thereby addressing the repugnant issues such as stigma and discrimination, which remain a hindrance to our efforts. As these religious leaders speak in various congregations across the country, they are being empowered on HIV and AIDS as part of today's sermon. So we are very grateful. Unity is key in our quest to end AIDS. The HIV response has gained traction and Kenya is on the right path towards ending the epidemic.
Juhudi za kukabili na kuangamiza virusi vya ukimwi zinaendelea na shirika la National AIDS Control Council pamoja na washikadau katika sekta ya afya wanazidi kuweka mikakati kabambe ya kukabili virusi vya ukimwi.
Thank you, doctor.
I need to go back to class. Your story has really inspired me to be the best at whatever I do. And for me, that is journalism. So that I can create a platform and help those people living and fighting HIV and AIDS
in our schools,
in our community,
and in my country, Kenya.
A community united, one HIV free generation.
Makala haya yameandaliwa na kuletwa kwako kwa hisani ya National AIDS Control Council. Naye Bwana Steve Kadhaka, RHC Bungoma. Na mtayarishi na msimulizi wa makala haya nimekuwa wako Anthony Elam. Kwaherini.